Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Hakika kuyakumbuka mauti kunamfanya mtu aipe nyongo dunia na kunamfanya mtu ajiepushe na kufanya madhambi. Ikiwa mtayakumbuka mauti wakati wa utajiri, hadamahu, basi yale mauti yatauvunja huo utajiri, na mkiyakumbuka wakati wa umaskini, ardhakum biaishikum, yatakufanyeni muridhike na maisha yenu. Mahalu shahidi tunapopakusudia ni kuridhika na shida hizi za dunia kwa sababu ya kuyakumbuka mauti, kwani iko siku shida za dunia hizi zitatoweka, utakwenda kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kama utakuwa ni miongoni mwa watu wema, basi Allah tabaraka wa Ta'ala atakulipa janna. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi jaa bikitabin kashamsi fi duhaha wa bisunnati kalqamari idha talaha man tamassaka bihima aasha fi nuri an-nahari idha jallaha wa man a'rada anhuma dhalla fi dhulumati al-layli idha yaghshaha. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, ikhwani fillah, ndugu zangu, ama baada ya kumhimidia Allah tabaraka wa taala na kuzitaka ziada za rehma na amani zimuendee nabii umma, na si mwingine bali ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tafsiri ya khutba yetu ya leo tutazungumzia azuhudu fi dunya, kuipa nyongo dunia. Kuipa nyongo dunia ni kuidharau, ni kuto kuiegamea, ni kuto kujishughulisha sana na dunia ikawa umejisahau na kuihangaikia akhira. Na kuna asbab zinazopelekea mtu awe na zuhudi katika dunia hii. Qur'ani imeeleza na mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yameeleza. Miongoni mwa yale mambo ambayo yanamfanya mtu kuihangaikia dunia, kuishughulikia dunia na kutokuipa nyongo, cha kwanza tulul amal, ni kuwa na mipango mirefu. Mtu yoyote mwenye mipango mirefu katika dunia hii mara nyingi sana huisahau akhera, pupa yake ni kuihangaikia na kuishughulikia dunia. Lakini kitu kingine, ittiba'ul hawa, ni kufuata matamanio ya nafsi. Kwa hiyo ili tuwe ni wenye kuipa nyongo dunia, lazima tufupishe mipango na tujiziwilie na matamanio ya nafsi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa, hakika yule atakayekiogopa kisimamo cha Mola wake na akaizuia nafsi yake kunako matamanio, hakika mtu huyo peponi ndiyo makazi yake. Kwa hiyo nafsi inazuiwa kuhusu kufuata matamanio, haiachi yenyewe. Kwa hiyo njia za kuipa nyongo dunia ni kufupisha mipango na kuzizuia nafsi zetu kunako matamanio ya nafsi. Na miongoni mwa lile jambo ambalo litakalotufanya sisi kuipuuza dunia hii na kuihangaikia akhera, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha, anasema dhikrul maut, ni kuyakumbuka mauti.
Yaani unapokwenda kulala lazima uyafikirie mauti. Unapoamka asubuhi unatakiwa kuyafikiria mauti. Unapokwenda katika kazi zako lazima ukifikirie kifo. Ni miongoni mwa zile sababu kubwa zitakazokufanya wewe uipe nyongo dunia na ujishughulishe na akhira. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha katika hadithi alladhi akhrajahu Ibnu Abi Dunya an Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu, katika hadithi ambayo ameikharij Ibn Abi Dunya kutoka kwa sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Anas ibn Malik. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, akthiru dhikra almaut, fanyeni wingi wa kuyakumbuka mauti, fa innahu yumahisu dhunuba wa yuzahidu fi dunya, hakika kuyakumbuka mauti kunamfanya mtu aipe nyongo dunia na kunamfanya mtu ajiepushe na kufanya madhambi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaendelea kusema, fa in dhakartumuhu inda alghina hadamahu wa in dhakartumuhu inda alfaqri ardhakum bi'aishikum. Anasema fa in dhakartumuhu inda alghina, ikiwa mtayakumbuka mauti wakati wa utajiri, hadamahu, basi yale mauti yatauvunja huo utajiri. Wa in dhakartumuhu inda alfaqri, na mkiyakumbuka wakati wa umaskini, ardhakum biaishikum, yatakufanyeni muridhike na maisha yenu. Pana falsafa pana katika hadithi hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliposema fa in dhakartumuhu inda alghina, mkiyakumbuka mauti wakati wa utajiri, hadamahu, itakuwa ni sababu ya yale mauti kuvunja kibri cha pesa, kibri cha mali. Kama tunavyofahamu, mtu anapokuwa na pesa na ukawa uchamungu haukukita katika nafsi yake, mara nyingi sana huwa ana sifa ya kibri. Lakini tajiri yoyote anapoyakumbuka mauti masaa 24, basi kile kitendo cha kuyakumbuka mauti kitaondosha ile kibri ya pesa. Leo mtu anapokuwa hana pesa, anaamiliana na maskini vizuri, majlisi zake ni za wale mafakiri. Lakini Allah tabaraka wa taala anapomruzuku mali, basi hata zile majlisi zake hubadilika, yeye hukaa na wale wenye pesa. Hii ni kwa sababu fikra juu ya mauti zimekuwa ni mbali kabisa, na hayo si mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikaa na maskini, akiamiliana na maskini, pamoja na kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dunia hii alikhiarishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lau angetaka hata ule mlima wa Uhud ubadilike uwe dhahabu, Allah tabaraka wa Taala angefanya hivyo. Lakini pamoja na hivyo, jambo hili halikumjengea kiburi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akikaa sana na maskini, akiamiliana sana na maskini, na dua yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba, Allahumma ahyini miskina wa amitni miskina wahshurni fi zumrati almasakin. E Mwenyezi Mungu, nakuomba unipe uhai nikiwa maskini, na unifishe nikiwa maskini, na unifufue katika kundi la maskini. Lakini leo sisi hatutaki kukaa na maskini kwa sababu tunajiona hadhi zetu ni za juu, hadhi zetu zinatofautiana na wale wasiokuwa na kitu. Hii ni kibri. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, fa in dhakartumuhu inda alghina hadamahu, ikiwa mtayakumbuka mauti wakati wa utajiri, itakuwa ni sababu ya hiyo kumbukumbu ya kukumbuka mauti kuondosha kibri cha pesa, na itakuwa ni sababu ya wewe kuipa nyongo dunia hii. Kisha Mtume akasema, fa in dhakartumuhu inda alfaqri ardhakum biaishikum, ikiwa mtayakumbuka mauti wakati wa umaskini, shida za dunia ndio zimekuandama, maisha yako ni hohehahe, itakuwa ni sababu ya wewe kuridhika na maisha yako. Na hili linawezekana. Kwa nini? Kwa sababu unapokikumbuka kifo katika hali ya tabu, utafahamu kwamba iko siku mimi nitarejea kwa Allah, na kwa sababu ni miongoni mwa waja wema, tabu hizi zitakwisha. Liliwahi kutokea hili wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposhusha kwa Mtume, waman kana fi hadhihi a'ma wa fil akhirati a'ma wa adallu sabila, Yoyote atakayekuwa kipofu katika dunia hii, basi na akhera mtu huyo atakuwa kipofu mpotevu wa njia. Iliposhuka aya hii, alikuweko sahaba wa Mtume Abdullah ibn Ummi Maktum, ilimuhuzunisha sana aya hii. Akenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa ni mwingi wa huzuni. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuona Abdullah ibn Ummi Maktum akafahamu kwamba hali hii si hali anayokuwa nayo Abdullah ibn Ummi Maktum. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Abdullah ibn Ummi Maktum, vipi, mbona leo ninakuona una huzuni? Abdullah ibn Ummi Maktum akamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, inna Allah ta'ala anzala alayka ayata ahzanat qalbi, hakika Mwenyezi Mungu leo amekuteremshia aya ambayo imeuhuzunisha sana moyo wangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, wa ma hiya, ni aya gani hiyo? Akasema, Mwenyezi Mungu amekuambia, waman kana fi hadhihi a'ma wa fil akhirati a'ma wa adallu sabila, atakayekuwa kipofu katika dunia hii, basi na akhera mtu huyo atakuwa kipofu mpotevu wa njia. Ya Rasulullah, inni laqad raditu al'ama fi dunya wa dunya faniya, ewe Mtume wa Allah, hakika mimi nimeridhika kuwa kipofu hapa duniani kwa sababu ninafahamu hii dunia iko siku itatoweka. Wa kaifa utiquhu yawma alqiyamati haythu la fanaa laha, lakini vipi mimi naweza kuchukua uzito wa kuvumilia kuendelea kuwa kipofu siku ya kiyama, siku isiyokuwa na mwisho? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamjuza, akamwambia kinachokusudiwa hapa sio upofu wa macho, isipokuwa ni upofu wa nyoyo. Na wewe Abdullah ibn Ummi Maktum, siku ya kiyama ndiye utakayekuwa wa kwanza kumtazama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mahalu shahidi tunapopakusudia ni kuridhika na shida hizi za dunia kwa sababu ya kuyakumbuka mauti, kwani iko siku shida za dunia hizi zitatoweka, utakwenda kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kama utakuwa ni miongoni mwa watu wema, basi Allah Tabaraka wa Ta'ala atakulipa janna. Na sisi sote tunafahamu pepo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameipamba, ma la ainu ra'at wala udhunu sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Katika pepo kuna mambo ambayo jicho halijawahi kuona, masikio hayajawahi kusikia sauti zilizomo humo, na wala wazo kupita katika moyo wa kiumbe akafanya imagination labda katika pepo kuna mambo kadhaa wa kadhaa, ambaye anajua kwamba iko siku atarejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata kama ana maisha ya tabu katika dunia hii, itakuwa ni sababu ya yeye kuridhika na maisha aliyonayo. Atatafuta riziki ya halali, hatonyang'anya, hatodhulumu, hatotafuta riziki kwa kula riba. Maana kuna watu wengine wako tayari hata kumtoa roho mtu ila alimradi tu apate riziki, yaani punda afe mzigo ufanye nini? Mzigo ufike. Sasa endapo mtayakumbuka mauti masaa 24, unakwenda kulala unakumbuka kifo, unaamka unakumbuka kifo, unapokuwa katika harakati zako za kutafuta maisha unakumbuka kifo. Ardhakum biaishikum, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema jambo hilo litakufanyeni nyinyi mkumbuke, muridhike na maisha mlionayo. Maisha haya ya dunia ni maisha ya muda mfupi sana. Leo una furaha, kesho una huzuni. Leo unacho, kesho hauna. Ni maisha ambayo yaliwatesa sana vipenzi wa Allah mitume. Ndiyo maisha ambayo ataabahu Nuhu alayhi salam, yalimtaabisha sana Nabiullahi Nuhu. Miaka 950 anawalingania watu wake, lakini hakuna yeyote aliyomfuata isipokuwa ni wachache. Ndiyo maisha ambayo ulqiya Ibrahima fi nar, Nabiullahi Ibrahim katupwa motoni. Na ndiyo Khalilu Rahmani, ni rafiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo maisha ambayo taarradha Isa liqital, Mayahudi na Manasara walitaka kumuua Nabiullahi Isa alayhi salam. Ndiyo maisha ambayo unshira Zakaria bil minshari, Nabiyullahi Zakaria kapasuliwa kwa msumeno. Hawa ni vipenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kaifa ana wa antum, itakuwaje mimi na nyinyi tunaiegemea dunia? Lazima tujiandae kwa ajili ya safari nzito, safari ndefu ya kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kujiandaa kuzuri ni kuyakimbilia mambo ya khairati. Tuitengeneze akhira yetu kabla hatujarejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anatuambia tuba liman bana qabrahu qabla an yadkhulahu, uzuri ulioje Furaha iliyoje, thawabu zilioje, malipo yalioje kwa yule atakayeijenga kaburi yake kabla ya kuingia. Na kuzijenga kaburi zetu ni kujenga misikiti ya Mwenyezi Mungu, ni kuimarisha misikiti ya Mwenyezi Mungu. Utaulizwa siku ya Kiyama kabla haujanyanyua unyayo wako kutoka katika uwanja wa hesabu, mali yako uliichuma vipi na uliitumia vipi? Kuna mwingine anasema mali nimeitafuta kwa nguvu zangu na kwa akili zangu, sipangiwi namna ya kuitumia. Mwenyezi Mungu amekupangia uitumie vipi mali yako, na siku ya Kiyama utaulizwa uliichuma vipi mali yako na uliitumia vipi. Kwa hiyo tutumie mali tulizopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuimarisha misikiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kufanya hivyo ndio kuzijenga nyumba zetu. Mwenye akili ni yule anajenga kule anakohamia, sio kule anakohama. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe kwa haya yote tuliyoyasema. Innahu almuwaffiqu lisawabi walhadi ila sabili rashad. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد أنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الغمة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله جل جلاله. إن موضوع خطبتنا اليوم نتحدث حول الزهد، ومن أسباب الزهد علمنا نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم في الحديث الذي أخرجه ابن أبي الدنيا عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أكثروا ذكر الموت فإنه يمحص الذنوب ويزهد في الدنيا، فإن ذكرتموه عند الغنى هدمه، وإن ذكرتموه عند الفقر أرضاكم بعيشكم. طبعا فالإنسان يرضى بضيق العيش بذكر الموت، ويعرف أن نصب الدنيا تفنى بالموت وتجد عوض عند الله تبارك وتعالى إن كان من الصالحين. وفي هذا اعتبر قصة عبد الله بن أم مكتوم لما نزل على رسول الله صلى الله عليه وسلم هذه الآية: ومن كان في هذه أعمى وفي الآخرة أعمى وأضل سبيلا. لما نزل هذه الآية ذهب ابن أم مكتوم إلى النبي صلى الله عليه وسلم حزينا، فلما بلغ عند رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يا رسول الله، إن الله تبارك وتعالى أنزل عليك آية أحزنت قلبي. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لابن أم مكتوم: وما هي يا ابن أم مكتوم؟ فقال: يا رسول الله، إن الله قال: ومن كان في هذه أعمى وفي الآخرة أعمى وأضل سبيلا. إني لقد رضيت العمى في الدنيا والدنيا فانية، وكيف أطيقه يوم القيامة حيث لا فناء لها؟ فسكنه النبي محمد صلى الله عليه وسلم أنه سيكون أول من نظر الله تعالى يوم القيامة. فذكر الموت أيها المؤمن تجعلك زاهدا في الدنيا، لأن النبي صلى الله عليه وسلم يقول في الحديث الذي أخرجه البيهقي عن الضحاك: أزهد الناس من لم ينس القبر والبلا ولم يعد غدا من أيامه وعد نفسه في الموتى. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يقول: اللهم لا عيش إلا عيش الآخرة.
Fahadhihi aishatu dunya mamlu'atu bimashakili wadhulmi walalami wa hiya mata'u lghururi liannaha qasiratun jidda. Walihadha qala nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, a'maru ummati ma baina 60 wa 70, fama zada ala 70 fatilka hadiyatun, au kama qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam. I'tabiru ayuha nnas qissat Nuh alayhi salam, amarahu Allah tabaraka wa taala 950 sana, walakin lamma su'ila hina wafatihi qala ara ka'anni dakhaltu bibabil baiti wa kharajtu min babin akhar. Ayu aishin hadha, awwaluha buka'u wa awsatuha ana'u wa akhiruha fana'u. Faya ibadallah, tajahazu lilmauti, tajahazu lirihlatin thaqila, rihlatu allati yahtaju ila zad. Fallahu tabaraka wa taala yaqulu wa huwa asdaqul qailin, wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim, fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat, fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi alladhi wajaba lahu alwujud kama wajaba lahu as-sujud wa faddala minhu kulla mawjud, المتقدم بصفة الجلال والجلال الصفات، السميع البصير المجزئ بكل ما تصورون به. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، أيها المؤمنون، آذان المرء حين الطفل يأتي وتأخير الصلاة إلى الممات، هذا دليل أن محياه يسير كما بين الآذان والإقامة. وقال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز ولم يزل قائلا عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم أرضى عن الخلفاء الراشدين أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وأمير المؤمنين عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وارض اللهم عن بقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، واسألوه من فضله يعطكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون، والحمد لله على التمام والكمال. وأقم الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani, soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.